Inawaletea mapato na biashara.
Tukisalia kwenye hilo, ulimwengu ulipoadhimisha siku ya maji duniani hapo jana, wadau kutoka sekta mbalimbali walishirikiana kusambaza bidhaa hiyo muhimu katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kisima cha maji katika shule ya upili ya wavulana ya St Paul's Kitele Kapel, wafadhili wa mradi huo walisema kuwa hii ni hatua kubwa ya kuimarisha masomo katika eneo hilo, wakidokeza kwamba wanafunzi wamekuwa wakipoteza muda mwingi wakitembea kwenda kuteka maji, huku wengine wakitembea zaidi ya kilomita 6. Wenyeji wa Pokot Magharibi walisema kwamba uhaba wa maji umekuwa ukichangia pakubwa kwa visa vya watoto wa shule kupata mimba za mapema na wengine kujipata wameingia kwenye ndoa za mapema kila wanapotoka kwenda kuteka maji.
In West Pokot, being a dry land area, we have seen a big challenge in schools in terms of access to water, which has denied pupils time to study because they have to spend, in some schools they are saying 2 hours to go for water for their meals as well as for their own cleaning. And also we are getting a lot of complaints from the community where the girls are said to either be misled when they go for fetching water, and also communities claiming that the boys are also misleading their girls when they go for water.
Other than that, there are other things that come. You remember why we identified this school and a few others, it's because kids were going out of the school to fetch water. And you don't know what they do when they go out of the school to fetch water. They are exposed to drugs, they are exposed to things that vices that lead to teenage pregnancy. And this is one of the ways of curing that.
Sasa wakati mradi ya maji ilituletea, tumekunywa maji mazuri, maji masafi, hata kuipigia hata kuisafishia tuko nayo sasa tunatumia vizuri.